Sasa ndugu zangu, kwa sababu tuko hapa tunakunywa chai na vitu pia inabidi tuelekezane. Kulingana na hali ilivyo hapa. Tunaelewana? Tunatakiwa tuanze kusaidiana majukumu. Maana naona sasa wenzangu hapa hakuna hata mmoja anayejishughulisha. Na tupo wote hapa. Naombeni tuanze kujipangia majukumu, kila mmoja ajue namna ya kuwajibika. Sio tukafikia sehemu tukaanza kuuza vyombo vya ndani.
Kuuza?
Kaka. Alafu tukishaweza inakuwaje?
Sasa mdogo wangu tutafanyaje? Hali ilivyokuwa hivi. Siku si nyingi mama mwenye nyumba anakuja tena hapa kutaka kodi. Tunafanyaje?
Kwani hamwezi kutafuta kazi mkafanya?
Ongea na kaka zako hapa.
Eti nyinyi hamwezi kutafuta kazi mkafanya?
Kazi? Kazi ya nini sasa? Ah, mnachukulia poa au vipi?
Afu Kalumani, mimi nishakatalia hiyo tabia. Haya masuala yako ya kiuni hayo, yaache huko. Tunaelewana?
Bali.
Hapa tunachotakiwa ni kupambana wote.
Mwambieni huyo.
Sio nimwambieni na wewe na vilasta vyako. Unajua gharama hizo rasta. Alafu umekaa kaa tu hapa.
Labda mimi msanii bana. Lazima nifanye vitu kama hivi.
Nimekwambia nimaliza.
Basi tuendelee kunywa chai tena, shaisha.
Wa, sema babu.
Mkate wako au?
Kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba za leo.
Nzuri tu.
Vipi, mbona simu zangu upokei vipi?
Ah, mama samahani, simu yangu kidogo ina tatizo la sauti. Sijasikia kikweli, nilikuwa si na nilipotaka kupigia simu nikawa sina salio.
Kwa hiyo mimi nimekuja kufuata kodi yangu ya nyumba.
Ah, mama, naomba kama unaweza kunipa hata siku mbili niweze kushughulikia lako nikuletee.
Unasema?
Nipe japo hata siku mbili tu.
Ulikuwa hujui kama nadaiwa?
Mama, kweli nilikuwa najua lakini kuna mambo yaliingiliana hapa katikati. Lakini naahidi ndani ya siku mbili hizi mimi nitakuletea kodi nyumbani, nyumbani kwako kabisa.
Sawa. Mimi naondoka.
Ndio.
Sasa naomba uniletee hiyo pesa yangu. Usipoleta hiyo pesa, utajua mwanani kama utaishi au utaondoka. Si umenielewa?
Mama.
Shikamoo anko.
Mama, hujambo?
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi na mabegi? Naona mbona unanitisha?
Hamna kaka, nimeamua kurudi nyumbani.
Eh?
Ndio. Mimi nimechoka kaka. Mtu kila siku ananipiga tu. Hapana, kiukweli nimeshindwa kuvumilia.
Dadangu wewe. Unajua hali halisi hapa nyumbani. Unarudije sasa nyumbani? Na unaombaje wewe talaka? Unajua dadangu wewe tatizo lako weka mdomo wako. Na nishakwambiaga. Anyway, karibuni, tafanyaje sasa?
Ila na wewe kama mzee.
Anko, jamani nywele.
Nywele. Haya, twende ndani, tutaongea ndani.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mimi naona noma. Maumivu ya moyo.
Safi mzima.
Mzima.
Zatokea juzi.
Ah, shukuru Mungu.
Niambie.
Kwani kwa nakutafuta ili nije nikwambie mipangilio inaenda vizuri. Si unajua kama nilivyokuambia nataka nilikuwa natarajia at least mpaka kufika mwezi wa 5 wa 6 na masuala ya harusi yawe tayari.
Nimefurahi hivyo mpenzi wangu mwenyewe nishawaambia wazazi wangu.
Wewe.
Na hivyo mipango iko vizuri. Hivi ninavyokuambia, yani wewe usisite kuniambia pale ambapo ulipo Ishia mimi na vikoba na michezo tutaipambania hivyo.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Sana. Kama nilivyokuambia, na mambo mengi ambayo inabidi nishughulikie. Kwa hiyo niende hivi nikaforce baadhi ya vitu.
Hiyo mpenzi wangu sawa, nenda, ila hizi nywele ukanyoe.
Usiwaze nitanyoa.
Umechukiza sana, basi nitakutumia hata 2000 ukanyoe.
Nashukuru sana, ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sasa nikuache mimi niwahi kwanza hivi.
Mwenyewe naenda hivi kwa rafiki yangu.
Ah, okay. Kwa hiyo kwa rafiki yako kweli?
Bwana rafiki yangu.
Haya, upo.
Haya.
Sasa ndugu zangu, tumekutana hapa kama familia. Lengo ni kuwajulisha kwamba sasa dada yenu naye karudi kama mwanafamilia hapa. Sasa niwaombe tuwe na ushirikiano. Haya masuala ambayo tunaletaga hapa muda mwingine masiala ya sijui tunagombaniana vyakula sijui nini, sitaki kuyaona. Tunajua hali yetu ni ngumu, lakini isiwe chanzo sasa cha kuanza kufanyaje kuvurugana, kuona huyu hafai, huyu anafaa. Naombeni sana. Nadhani sister umenielewa. Kwa hiyo naomba kabisa masuala ya kunyoshana vidole sitaki. Karibu umefika hapa nyumbani, kitakacho kuwepo ndio tutakachokula. Kama hatuna wote basi ujue tu wote tumekosa.
Sasa blaza, wewe unasema matatizo matatizo. Huyu anakuja kufanya nini huyu?
Kwa hata kama kwa mume wake kuna shida, kuna matatizo, hawezi kurudi kwao. Hapa si nyumbani kwao. Kwa nini na ulivyoshindwa kule shule, kwa nini tusingekurudisha shule? Lakini sababu tambua wewe mwanafamilia na umekuja na sababu, na huyu amekwambia wamegombana na mume wake. Kwa hiyo taka mpaka akuletee maiti hapa ndio ujue sasa kwamba dada alikuwa anapigika. Naombeni haya mambo yaishe. Sisi wote wana familia. Tuko vizuri? Kwa hiyo naomba sana, sitaki tena kusikia hizi kelele.
Maisha yetu yenyewe hapo naona mwenyewe. Gombania goli kwenye kula. Alafu tena unaye anakuja hapa hapa tena anatia wingi. Sasa nafikiri vipi sasa?
Na sio hivyo tu. Na sio hivyo tu. Huyu mtoto huyu. Kibonge kinakula kama nini?
Koma. Tena koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Alikwambia mwanangu anakula nani? Kaka unamuona eh?
Jamani, nisikilizeni. Mimi humu ndani ndio ninayepambana. Hivi mnajua napitia mangapi? Au tunaongeongea tu? Nishasema unataka kaa, hutaki toka nje. Sitaki tena swali au sitaki mtu aongee tena hapa. Nimemaliza.
Kaka, hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya. Sijui hata tunafanyaje.
Mimi nimetoka huko kuzunguka. Leo sijafanikiwa chochote. Hata hapa sijui tunafanyaje. Kwani vipi babake wa mtoto hujawasiliana naye?
Ah, huyo babake kwani anaeleweka basi? Hata haeleweki. Hapa mwenyewe kuna mtu nilikuwa namdai hela. Nasubiria nitumie mpaka saa hizi hajanitumia. Yaani hata sijui tunafanyaje. Na ndio hela nilikuwa naitegemea hiyo hiyo.
Odi.
Karibu. Shikamoo.
Shikamoo.
Usisema utakuja nyumbani kwangu, niletea mzigo wangu vipi?
Ni kweli mama, nilikuahidi kama ningekuletea hela yako. Lakini kwa bahati mbaya dadangu kaja na mtoto anaumwa, kwa hiyo tumpeleke mtoto kwanza hospitali.
Sina mume wake. Mtoto cha babake. Hela yangu inahusu nini?
Ni kweli, lakini sasa kwa hali ilivyokuwa, ndio mpaka kuwasiliana na mume wake ilikuwa shida. Kwa hiyo kwanza tunusuru uhai wake, alafu ndio mambo mengine yaendelee.
Taarifa gani umetoa kwangu?
Mama, naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Ila naahidi mpaka kesho, nipe mpaka kesho nitaileta hela.
Sasa unanivuruga kweli kichwa changu yani. Tena unanivuruga ujue. Nishachoka. Labda mwache nyumba yangu mtoke.
Lakini mama, si amekwambia ni dharura.
Ungemsikiliza tu, hela yako atakupatia.
Hivyo unajua ninavyomdai huyu? Unajua nimekuja leo tu? Eh?
Sawa, lakini amepata dharura. Mtoto ameumwa, umempeleka hospitali, usimfanyie hivyo.
Kwanza usiongee, hayakuhusu. Wewe sio ndio ulopanga nyumba. Wewe umeachika kwa mumeo huko, umejienda kuja kujibwaga kwenye nyumba yangu hapo.
Hivi wewe mama wewe, hujui dharura? Mtu kakwambia kapata dharura, ungetakiwa umsikilize. Usitutishe na hii nyumba yako. Kwanza hii nyumba au kaburi hili jamani? Yaani nyumba tunakaa madirisha hapo wazi namna hii, alafu unatupigia kelele mama, tafadhali sana.
Hivi wewe hiyo pesa yangu kwenda kumtibia mwanao uliogopa kitu gani? Asife. Na unajua huko ndani unakokaa kuna kaburi. Ndio ungemzika sasa kwenye hili kaburi. Pesa yangu, kodi yangu ya nyumba unipe.
Tena ushindwe. Ushindwe kwa jina la Yesu. Unamwombea mtoto wangu mabaya? Unamwombea kufa? We mama wewe. Hey, unijui vizuri mimi.
Mama, mimi naomba nakuomba radhi kwa niaba ya dadangu. Naomba mimi nivumilie mpaka jioni. Nitakupa hela yako mama. Nakuomba sana.
Tena wewe mtoto nakwambia koma. Urudi kwa mumeo. Kama umeachika, kama si umefanya nini utajua mwenyewe. Na wewe bwana wewe. Mpaka saa 12 nafika saa 1 mshatoka ndani mwangu. Sitaki lolote kusikia. Pumbavu wewe.
Usitutishe bwana wewe.
Dapelini. Wewe ndio unasema nini sasa?
Kaka, tatizo lako wewe ni mpole sana. Ndio maana huyu mama anakutolea maneno ya ajabu. Mimi sijapenda kabisa. Alafu anamnenea mtoto wangu maneno mabaya hivyo. Maana yake nini? Sijapenda hata kidogo.
Unajua Dapelini, mimi nishakuchoka. Huu jeuri wako umekusaidia nini? Umekusaidia nini? Ndio maana umeachika kwa mmeo wewe. Nilikwambia kamdomo kako hapo anakuponza. Sasa unaona mtu anakuja kudai kodi yako unakuja unamfokea, maana yake nini? Sasa wewe ujeuri, mchukue mwanao kamtibie. Wewe si jeuri, mchukue mwanao sasa.
Kwa hiyo ndo umesusa. We kaka, hatujamaliza kuongea ujue.
Wewe mchele.
Mambo gani sasa kwenye chakula?
Si utani kidogo.
Wewe. Kula gani? Kula, manga matumbo.
Napenda kula sana, si ndio?
Mwache.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina noma. Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza.